Bana, mambo vipi? Natumaini uko poa sana. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia tukio ambalo limejitokeza ghafla, hususan pia kwenye mitandao ya kijamii limekuwa gumzo kubwa kwenye uga huu wa kimichezo. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Hakikisha una subscribe channel yetu vizuri kabisa ili wewe ya kwanza kuendelea kupata taarifa zetu za kimichezo. Bana, pale mitaa Jangwani kumezua taharuki kubwa kutokana na kitendo ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Azizi Andambwile na Young Africans, ambapo Azizi Andambwile kwa upande wa msimamizi wake alizungumza na kusema kwamba Azizi Andambwile anaidai Young Africans sign fee, fedha ya usajili, kitu ambacho pia kimezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa issue iko hivi, ukweli ni kwamba Azizi Andambwile alikuwa anaidai Young Africans mpaka kufikia siku hii ya leo. Asubuhi hii wananchi Young Africans wamepambana kuhakikisha kwamba wanamaliza hili tatizo. Nakumbuka kesi yenyewe ilikuwa ni siku ya kesho kati ya Azizi Andambwile na Young Africans, kesi ambayo alikuwa amefungua kwa ajili ya kushtaki Young Africans pale TFF. Sasa Young Africans wakaona mambo asiwe mengi na hatimaye kwa asubuhi hii wakafanya mazungumzo na Azizi Andambwile kuhakikisha kwamba wanalimaliza hili. Sasa kwa upande wa Young Africans tayari wameshamlipa Azizi Andambwile kitita cha fedha ambacho alichokuwa anakidai, na tayari tumeona Ally Kamwe pia amekanusha, lakini kwa upande pia wa Azizi Andambwile naye pia kanusha kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiandika kwamba taharuki kubwa ambayo imetokea kwenye mitandao ya kijamii nimeona na nimeona isiyo kesi nije kuzungumza hapa. Ukweli ni kwamba Young Africans hawanidai, siwadai kwamba tayari walishanilipa fedha zangu zote, lakini si kipindi cha nyuma. Kutokana na hii kauli ambayo ameandika hapa Azizi Andambwile, kaandika vizuri. Kwanza kabisa amejaribu kusafisha brandi ya Young Africans, lakini ukweli ni kwamba leo ndo amepokea pesa zake, sio kwamba alilipwa kwa muda mrefu. Young Africans wamemlipa hii leo Azizi Andambwile, ila ni fedha kubwa kwa klabu kubwa kama Young Africans, klabu ambayo thamani yake ni bilioni 100 kama wao wanavyozungumza, kudaiwa na Azizi Andambwile. Hapa kunaonekana kuna uzembe ambao upo ndani ya klabu ya Young Africans kwenye eneo la malipo kwa upande wa viongozi. Mambo kama haya yanachafua brand ya timu, mambo kama haya sio mazuri, na matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza kwa upande wa Young Africans, kesi mbalimbali kule CAS tumeona kesi mbalimbali pia zikiwepo. Kwa upande wa FIFA tumeona namna ambavyo Young Africans wamekuwa wakipewa maelekezo kuhusiana na swala zima la madai kwa siku za karibuni. Hili ni jambo ambalo linatia fedhea ndani ya kikosi cha Young Africans. Wanapaswa kujitathmini katika hili kuhakikisha kwamba wachezaji wanaodai fedha zao basi wapewe stahiki zao kwa wakati ambao ni sahihi. Kwa maana kwamba matukio kama yakiendelea basi inatia hofu hata kwa wachezaji wengine wanaotamani kuja kuichezea klabu ya Young Africans, wakaona kwamba si sehemu salama. Lakini pia taswira pia ya klabu ya Young Africans inachafuka kwa mambo madogo madogo, manake wao wenyewe wanakuambia kwamba ni klabu yenye thamani kubwa kwenye ardhi ya Tanzania, klabu yenye thamani ya bilioni 100. Inakuwaje inadaiwa fedha ndogo ndogo na mchezaji kama Azizi Andambwile na hatimaye taharuki inakuwa kubwa hivi kwenye mitandao ya kijamii? Young Africans wajitazame katika hili, wajitafakari. Shukrani sana kwa kuendelea kutegea sikio, kwa kuendelea kufuatilia channel yetu. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Bye bye.